Kwenye watoto wa kambo. Sisi wanaume tukiwakuteni ninyi wanawake mna watoto, tukiwaoa tunalea hatulei, ila nyie wenzetu kulea watoto wetu sisi balaa. Kwani nyinyi inakuwaje? Nyinyi ndio mnaokwenda leba. Hebu msikieni bwana mmoja huyu anaendesha gari za highway anakwenda Burundi. Siku hiyo karudi nyumbani, kurudi nyumbani ana watoto wake wawili, aliacha mke kaoa mke mwingine. Sikieni kina mama. Basi huyu bwana siku hiyo anarudi, anamkuta vitoto vile vinamwangalia sitting room, mke katenga ugali, vitoto vinamwangalia baba usoni. Mume anaviambia vile vitoto kuleni, mama anadakia wameshakula hawa. Mume anamwambia waache wale watoto wamekula ugali wa baba mwanzo. Huyu bwana anajiuliza, hao ndio wamekula? Kimoja kimesema baba, si hatujala, mama ametulisha ugali na mboga ya kuchacha, tumeshindwa. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshindwa baba, basi hebu mmoja ngoja tukakuletee. Wallahi kimeenda kuleta ugali, mboga, wadudu wanaruka, imeoza. Yule baba pale pale michozi namtoka. Haya ndio maisha ya wanangu haya. Asubuhi ya kwenda kazini kachukua watoto, kaenda nao mtaa mwingine kuongea nao. Wanangu, maisha yapoje? Watoto wanamwambia baba, tunamshukuru Allah aliyekupa uwezo kuja kutukuta leo. Mama anachofanya kila ukirudi anakubusubusu mapenzi bandia ili sisi tusifike kwako. Haya, nyama mlikula mara ngapi baba? Tangia uondoke hatujala nyama hata mara hiyo. Kumbe pesa zote za nyama mwanamke anaficha, anafanyia mambo yake. Unatesa watoto wa watu wewe. Mume alikuambia kabla ya kukuoa, nina watoto wangu wawili, ulikubali. Mbona leo mnanyanyasa watoto? Wamewakosea nini watoto wa kambo? Mtoto mama yake hajulikani alipo, yuko kwa baba, lakini mtoto anasukumwa, hafuliwi nguo, hata chakula nakatiliwa. Wamewakosea nini watoto kina mama? Nyinyi ndio mliyekwenda leba, mnajua uchungu wa kuzaa, mbona mmebeba mioyo mibaya? Kina baba, darasa tunaziweka hizi vilio visikike. Tunakwamia wapi? Eneo la mwisho la nne,